Bwana ni mwema wakati wote. Huu ni muda mzuri tena wa kukaa kimya na kusikia fungu la kukariri. Fungu la kukariri linapatikana katika kile kitabu cha Kutoka 14 aya ile ya 13 mpaka 14. Nayo inasema, Musa akawaambia watu, msiogope, simameni tu mkauone wokovu wa Bwana atakaowafanyia leo. Hao Wamisri mliowaona hamtawaona tena milele. Bwana atawapigania ninyi, nanyi mtanyamaza kimya. Tupige magoti tuombe. Haleluya. Baba mtakatifu, mfalme uketie mahali pasiri sana juu mbinguni, jina lako na litukuzwe milele hata milele. Tuna kila sababu ya kulitia jina lako asubuhi ya leo, kwa kuwa umeweza kutupatia afya iliyo njema, tukaweza kufika katika hekalu lako takatifu. Baba, kuna wengi ambao hawajawahi kufika mahali hapa, lakini wako njiani wanahitaji kuharakisha ili tuweze kujumuika nao pamoja kwa ajili ya kuliinua jina lako. Baba, hebu tunaomba asubuhi ya leo ukawapatie miguu miepesi ili waweze kufika mahali hapa na jina lako likapate kutukuzwa. Kuna wengi wako mahospitalini, wengine wako majumbani, wanaumwa, hawawezi, lakini pia nao wanatamani waungane pamoja nasi. Baba, kupitia Roho wako Mtakatifu anayeugua pasipo kutamkwa, Baba, nao akapate kuwapatia uponyaji wa pekee, ili siku moja tukapate nao kuunganika kwa pamoja kwa ajili ya kuliinua jina lako. Tunajikabidhi vipindi vyote mikononi mwako vinavyoendelea hadi tutakapofunga Sabato yetu takatifu, tutaweza kulishukuru jina lako. Tunaamini ya kwamba yote tutakabidhi mikononi mwako, tukiomba na kushukuru kwa jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Naam, ibada yetu leo kwa upande wa shule ya Sabato itakuwa ya tofauti kidogo. Tumeanza tukiwa wachache na hivi leo tutakwenda kujifunza na kuona ni nini ambacho kinatufanya tuanze tukiwa wachache. Na kwa kuanza kipindi hicho basi nimwalike ambaye ataendesha kipindi hiki cha ukuziaji katika somo hili asogee hapa kwa ajili ya kuwasilisha programu hii. Karibu sana na karibuni nyote.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Shule ya Sabato. Shule ya Sabato. Naam, wasaa huu tena tunakwenda kuangalia sababu ambazo zinatupelekea kuchelewa katika kipindi cha shule ya Sabato. Somo letu la leo lina kichwa cha somo kinachosema kuwahi kanisani siku ya Sabato. Kuwahi kanisani siku ya Sabato. Kumekuwa na changamoto nyingi katika makanisa mengi, waumini na washiriki kwa ujumla kuchelewa katika vipindi vya shule ya Sabato. Japo katika shughuli zao za juma kuanzia siku ya kwanza hadi siku ya sita huwa wanawahi na kufanya mambo yao kwa wepesi kiasi cha kwamba wanahakikisha hawachelewi katika kazi zao. Katika makanisa yetu wako waumini wenye shughuli mbalimbali. Wako wafanya kazi wanaofanya kazi ofisini, wako wafanya biashara wakubwa kwa wadogo, wapo wakulima wakubwa kwa wadogo, lakini pia wako na wanafunzi. Katika waumini hao huwa wanajitahidi sana katika shughuli zao kuamka mapema asubuhi, alfajiri, na kujiandaa na kuhakikisha kwamba wanawahi katika shughuli zao pasipo kuchelewa. Lakini cha ajabu ni kwamba wanasahau ya kuwa ifikapo siku ya Sabato, hivi ni vitu gani ambavyo vinavyowafanya wachelewe katika shule ya Sabato. Sasa leo ambatana nami na tuone ni sababu zipi zinazotufanya tuchelewe katika shule ya Sabato. Na zimekuwa ni changamoto kubwa sana kwa makanisa mengi ya Waadventista wa Sabato kutokuwahi vipindi vya shule ya Sabato. Sababu ya kwanza, waumini wengi wamekuwa wakilala sana. Wakilala sana, na hasa katika kulala huko kunapelekea hadi kuchelewa kufanya maandalizi yao binafsi. Wanajikuta wanaamka asubuhi hawajaandaa chakula, wanaanza kupika na hatimaye wanajikuta wanachelewa na kufika kanisani wakiwa wamechelewa vipindi vya awali vya shule ya Sabato, na wanapelekea kuanza kipindi cha huduma kuu katika ibada hiyo, na vile vipindi vya kwanza vinakuwa vimewapita. Wengine katika shule ya Sabato wanakuwa wanaongea na simu ndani ya ibada ya shule ya Sabato. Jamani, wakiwa wanajiandaa kunyosha pasi, wanapiga pasi wakijiangalia nguo hii, haijanipendeza, nguo hii hapana, haijakaa vizuri, kiasi ya kwamba inawapelekea hadi kuchelewa shule ya Sabato. Lakini wengine wanajilemba sana, yaani wanachelewa kuamka alafu wanajilemba. Wakati wengine wakijilemba, wengine wanakuwa ni mama wazazi, wanachelewa kuamsha watoto wao asubuhi na mapema. Wanakuta watoto wanawaogesha, wanafanya hivyo, wanakuja wamechelewa kanisani saa 4, saa 5. Ona washiriki hao wanajilemba kiasi ya kwamba wanashindwa kuwahi katika vipindi vya shule ya Sabato. Wakati huo siku za juma kwenye shughuli zao wanakuwa ni wa kwanza kuamka asubuhi na mapema na kuwahi katika vipindi vya shule ya Sabato. Wanakuwa wanawahi kuamka asubuhi na mapema kujilemba, lakini ifikapo siku ya Sabato wanachelewa kuamka, wanaanza kujilemba, mara waanze kuchati.
Nikwambie basi, unajua nini?
Eh.
Wengine wanaanza
Shapendeza
Ah, we acha tu
kuchati.
hapo, umependeza eh?
dadangu. We, Sabato ya leo haina shida.
Basi tupige selfie. Haya, weka pose vizuri. Hapo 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 sawa.
Haina, nakwambia hivi kama sogea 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 hivi kwanza, mimi nikae kushoto kwako. Naona kama vile napendeza.
Hapo sawa.
Hiyo nzuri hiyo. Hiyo imeenda. Tuondoke. Haina shida.
Wengine wanakuja kanisani kwa kuchelewa kwa sababu hii hapa ifuatayo. Sikiliza.
Dada, hata lesoni hauna.
Wanakuwa hawana miongozo ya kujifunza Biblia na
Lesoni yako iko wapi?
Mi kujibu maswali siwezi, nawahi vipi
hawana lesoni,
Hata
kanisani?
hawana vitabu vya nyimbo,
Biblia hauna, kitabu cha nyimbo hauna.
Kwanza lesoni yenyewe siipendi.
wanakuja kanisani wameshika simu.
Wewe
Si bora niende kanisani ibada kuu. Mimi lesoni kuchangia siwezi.
unajua unarudi nyuma kiimani.
Sasa pale unachangia tu, si bora nikaimbe tu ibada kuu.
Si yani unaposoma lesoni ndo unapata namna ya kujifunza maandiko.
Mi kuchangia siwezi. Kwanza kipaji siwezi.
Unachangia kile ulichokisoma kwenye maandiko.
Hamna, siwezi.
Sababu nyingine, washiriki wengi bado wanafanya kazi wakiwa kanisani. Ofisi zao bado zinakuwa hazijafungwa. Sikiliza sababu hiyo. Ona sasa, yuko kanisani lakini bado anafanya mawasiliano ya kiofisi.
Halo? Halo bosi, tafadhali nisubiri baada ya na kipindi baada ya shule ya Sabato hapa, na naweza kuja nikaifanya hiyo kazi bosi wangu. Tafadhali, niko kwenye naingia kanisani sasa hivi. Naamini nikitoka baada ya hapo nitaifanya hiyo kazi. Halo? Bwana, mwambie hiyo tenda nitakuja kuichukua kesho. Si nimwambia nitampikia siku ya Jumapili. Naingia siku ya Sabato maana sasa hivi na maandalizi. Kesho nina send off na kitchen party ya jirani yangu. Naingia kanisani.
Bwana Yesu asifiwe. Tumekwenda kuziona sababu mbalimbali ambazo zinatufanya tuchelewe vipindi vya shule ya Sabato. Lakini swali bado liko hapa.
Wajumbe wa baraza la kanisa, tunaomba tukutane hapo nje kwa dakika chache, kuna jambo la dharura.
Jamani, si ni shule ya Sabato? Sasa wajumbe saa hizi jamani, twendeni wajumbe, lakini ni shule ya Sabato. Wajumbe twendeni. Si mzee wa kanisa kasema tutafanyaje sasa? Shule ya Sabato mara kama mara baraza la kanisa, na washauri wazee.
Wapendwa, swali ni hili, hebu jiulize na ujiendelee kujitafakari hapo ulipo. Kwa nini siku ya Sabato bado watu ni wale wale ambao wakati juma zima wamekuwa wakijiandaa mapema kabisa kuwahi katika shughuli zao, lakini wanachelewa kwenda kanisani? Hivi ni kwa nini? Sikiliza jibu. Jibu ni hili wapendwa, ni kwa sababu hawajamtambua Mungu wa kweli wanaomwabudu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo basi, napenda kutoa wito siku ya leo. Katika kitabu cha Mathayo 6 fungu la 3, neno la Bwana linasema, bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo mengine yote mtafanya nini? Mtazidishiwa. Basi kwa kusema hivyo, yako mambo ambayo tunapaswa kuyazingatia katika maisha yetu ambayo ndiyo yanatupelekea kuboresha na kukuza shule ya Sabato. Nitayasoma kwa haraka haraka. Jambo la kwanza, wale wanaochelewa katika vipindi vya shule ya Sabato huwa wanakosa kushirikiana na wenzao. Wanakosa kushirikiana na wenzao katika kujifunza neno la nini? Neno la Mungu. Na jambo lingine, wanakosa sehemu kubwa ya ibada. Na jambo la tatu na la mwisho, wanakosa kushirikiana katika mambo ya kikanisa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu abariki. Karibuni Sabato ijayo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Somo letu la nchi za mbali la leo lina kichwa kinachosema tunashukuru. Linatoka katika nchi ya Zimbabwe na linamhusu kijana mmoja ambaye alikuwa anaitwa Siyabonga. Siyabonga alikuwa ni kijana wa umri mdogo wa wastani, na kisa hichi kinahusu alikuwa anasoma shule ambayo sio ya Kiadventista wa Sabato. Hivyo alikuwa akijisikia vibaya sana kwa sababu alikuwa akitamani kuhudhuria vipindi kama ilivyokuwa akiwa likizo akiwa nyumbani. Lakini kwa sababu ile shule sio ya Kisabato, kwa ikawa inamzuia yeye kufanya ibada. Siku moja mamake aliona Siyabonga akiwa na huzuni kubwa sana. Hivyo aliamua kumuuliza kwamba una shida gani, na alimuelezea changamoto ambazo anakutana nazo kwenye ile shule. Basi mamake alikaa kimya kumjibu chochote. Lakini baada ya muda mfupi mamake alimwambia kwamba ninaweza kukupatia zawadi ambayo ulikuwa ukisubiri kwa muda mrefu. Alimuuliza ni zawadi gani, na akamwambia nimekutafutia chuo kizuri cha Waadventista wa Sabato nchini Zimbabwe ambacho kitakusaidia wewe kujiendeleza na masomo ukiwa na uhuru wako wa dini. Siyabonga alifurahi sana na alienda kujiunga na hicho chuo, na alipofika alikuta kuna wanafunzi wengine pia ambao sio wa Sabato wanaosoma hapo. Anasema kwamba alifurahi kwa kuwa alijikuta akiwa chachu ya kuwavuta wengine kuja kwa Yesu, kwa sababu alikuwa akiwaelezea jinsi alivyozoeshwa kumtumikia Mungu na kwamba siku ya Sabato ni siku ya pumziko na haipaswi kufanyiwa kazi yoyote wala kusoma wala kufanya chochote. Hivyo aliweza kuwa mwinjilisti pale chuoni na aliweza kuwafundisha wanafunzi wenzake jinsi ya kumwabudu na kumtumikia Mungu. Mtunzi wa kisa hiki anasema kwamba sehemu ya sadaka yako ya 13 ya mwaka 2015 itasaidia kupanua bwalo la kulia chakula katika chuo kikuu cha Solus na kuruhusu wanafunzi wengi kama Siyabonga kupata huduma bora kama ambavyo bado wanachuo wanauhisi mbaraka wa sadaka hiyo. Hivyo sadaka yako ya 13 uliyoitoa mwaka 2015 imefanya miradi ifuatayo: kupanua chuo, kujenga bwawa la kuhifadhia maji, lakini pia kujenga ukumbi kwa ajili ya kufanyia ibada.
Hivyo asante kwa kupanga kutoa sadaka yako ya ukarimu Septemba 27 ambayo itasaidia ujenzi wa chuo hicho na kueneza uinjilisti.
Imetimia saa 3:43. Ifuatayo ni taarifa habari inasoma kwako na Boaz Henry. Kwanza ni muhtasari wake. Maryland. Mwenyekiti mstaafu wa kanisa la Waadventista wa Sabato ulimwenguni Pastor Ted Wilson atoa hotuba yake mwisho akisisitiza utume. Beroya. Moyo udundao barabara, yaani shule ya Sabato yaendelea kuleta manufaa katika kanisa la Waadventista wa Sabato. Taarifa kamili. Maryland. Mwenyekiti mstaafu wa kanisa la Waadventista wa Sabato ulimwenguni Pastor Ted Wilson atoa hotuba yake ya mwisho akisisitiza utume, naye alikuwa na haya machache ya kusema.
Telephone outreach and through social media, through the internet, has given tremendous opportunity for young people to be involved in an unusual, unprecedented way. God is going to use you as we look to the future.
Hayo ndiyo yaliokuwa machache kutoka kwa Pastor Ted Wilson akiendelea kuwasisitiza washiriki kujihusisha na utume. Beroya. Moyo udundao barabara, yaani shule ya Sabato waendelea kuleta matokeo chanya katika kanisa la Waadventista wa Sabato. Na ifuatayo ni taarifa ya shule ya Sabato ya kanisa la Beroya ya Sabato iliyopita. Darasa walimu siku hiyo lilianza saa 2:26 na ombi kutoka kwa Daniel Tagore, lakini siku hiyo mwalimu wa walimu alikuwa ni Steven Gichogo, lakini tulihitimisha kipindi hicho ikiwa mnamo saa 3 kamili na ombi kutoka kwa Upendo Safiel Mbonea. Shule ya Sabato mezani. Siku hiyo shule ya Sabato mezani tulianza mnamo saa 3:20 tukiwa jumla ya watu 15 na wimbo namba 85, lakini tulihitimisha kipindi hicho ikiwa mnamo saa 3:45 na ombi kutoka kwa Pastor Amos Bupilipili. Wahudumu wa siku hiyo, mwenyekiti alikuwa ni Upendo Safiel Mbonea, fungu kuu na ombi alikuwa ni Steven Gichogo, ukuzaji alikuwa Sadidi Daudi, utume Daniel Tagore. Mgawanyiko siku hiyo tulikuwa na darasa moja ambalo liliongozwa na mwalimu wetu Steven Gichogo, lakini watoto pia walikuwa na darasa la umoja. Huduma yangu kwa Yesu. Na huduma yangu kwa Yesu siku hiyo ilikuwa ni kama ifuatavyo. Huduma yangu kwa Yesu, waliotembelea kwa kusudi la Injili walikuwa ni watu watatu, mafundisho na mahubiri yaliyotolewa walikuwa ni 7, lakini roho zilizoongolewa zilikuwa hakuna kabisa. Huduma kwa jamii, idadi ya watu waliosaidiwa walikuwa ni mtu mmoja, idadi ya nguo zilizotolewa zilikuwa ni 5, lakini fedha na thamani ya chakula zilikuwa ni shilingi 2500. Usomaji wa lesoni na Biblia. Waliosoma lesoni kwa mpango hakuna. Waliosoma lesoni japo si kwa mpango walikuwa ni watu 10, lakini siku hiyo waliosoma lesoni kwa njia ya mtandao hakuna kabisa. Waliosoma Biblia kwa mpango walikuwa ni mtu mmoja. Waliosoma roho ya unabii na pamoja na kesha walikuwa ni watu 7, lakini siku hiyo lesoni za watoto, waliosoma lesoni pamoja na watoto wao walikuwa ni watu 3. Waliokariri fungu hakuna, lakini walio na mwongozo wa kujifunza Biblia walikuwa ni watu 16. Tulihitimisha kipindi hicho tukiwa jumla ya watu 135. Lakini kabla sijahitimisha taarifa hii tena nikupatie muhtasari wake. Maryland.
Mwenyekiti mstaafu wa kanisa la Waadventista wa Sabato ulimwenguni, Pastor Ted Wilson, aendelea kusisitiza washiriki kujihusisha na utume, lakini Beroya moyo udundao barabara, yaani shule ya Sabato, waendelea kuleta matokeo chanya katika kanisa la Waadventista wa Sabato ulimwenguni. Lakini kabla sijaondoka hapa, ni kuache tu na hii kwamba wanasema kwamba no matter how good you are, if you stay for too long, you spoil it. A good dancer must know when to leave the stage. Hata uwe bora kiasi gani, ukikaa kwa muda mrefu utaharibu. Mwasilishaji mzuri ni mtu yule anaweza kujua muda sahihi wa kutoka jukwani. Shule ya Sabato, moyo wa kanisa unaodunda barabara.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Naam, ilikuwa ni shule ya Sabato ambayo inaendeshwa na kwaya yetu ya Nazareth, na hivi sasa Nazareth kwaya watakuwa hapa wakimtukuza Mungu kwa wimbo mmoja, na mara tu baada ya hapo tutakuwa tukitoa utambulisho na kisha mkurugenzi wa shule ya Sabato Beroya atakuwa hapa kwa ajili ya matangazo. Kwaya ya kanisa Nazareth, karibuni.
Ulikuwa wapi ewe mwanadamu nilipoweka misingi ya dunia, nikazitandaza mbingu kwa mawingu, nikaweka jua, nyota, mwezi viangaze, nikazipanga siku kwa utaratibu. Ya kwanza, ya pili,
Ya tatu,
ya nne, tano, sita,
ya saba,
ya saba ni takatifu, ya saba ni takatifu. Ya kwanza, ya pili,
ya tatu,
ya nne, tano, sita,
ya saba,
ya saba ni takatifu, ya saba ni takatifu. Siku ya saba uitakase, siku ya saba ni ya Bwana. Siku ya saba uitakase, siku ya raha takatifu kaiweka Bwana, ikumbuke ina utakaso, ina mibaraka. Ni siku ya Bwana, ni kwa watu wote. Usifanye kazi ewe mwanadamu, ni siku ya Bwana, kumbukumbu ya uumbaji wetu.
Ya nne, tano, sita,
Ya saba,
ya saba ni takatifu, ya saba ni takatifu. Ya kwanza, ya pili,
Ya tatu,
ya nne, tano, sita,
Ya saba,
ya saba ni takatifu, ya saba ni takatifu. Siku ya saba uitakase, siku ya saba ni ya Bwana.
siku ya Sabato,
Siku ya saba uitakase, siku ya raha takatifu kaiweka Bwana, ikumbuke ina utakaso, ina mibaraka.
tena Bwana
Ni siku ya Bwana, ni kwa watu wote. Usifanye kazi ewe mwanadamu, ni siku ya Bwana, kumbukumbu ya uumbaji wetu. Siku ya saba uitakase, siku ya saba ni ya Bwana.
siku ya saba, siku ya Sabato,
Siku ya saba uitakase, siku ya raha takatifu kaiweka Bwana, ikumbuke ina utakaso, ina mibaraka.
siku ya saba, tena Bwana
Ni siku ya Bwana, ni kwa watu wote. Usifanye kazi ewe mwanadamu, ni siku ya Bwana, kumbukumbu ya uumbaji wetu.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Na ndivyo tunavyohitimisha vipindi vyetu vya shule ya Sabato ambavyo vimesimamiwa na kwaya ya kanisa ya Nazareth. Niliyekuwa mwenyekiti kwa zamu yangu naitwa Deborah Kingwena, aliyetuletea fungu na ombi ninaomba asimame apunge mkono, anaitwa Mama Mracha. Haleluya. Na aliyetuletea somo la ukuziaji anaitwa Anthony Mracha, asimame asalimie. Na somo la utume tumeletewa na Nasemba Mgonja.
Amina.
Na mkoa ya kanisa wametupatia wimbo, lakini taarifa tumeletewa na Boaz Peter.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Na mkoa ya kanisa Nazareth, punga mkono kwa kutambua huduma yenu namna hii.
Amina.
Na Mungu awabariki. Karibu sana kiongozi wa shule ya Sabato.
Asante sana. Bwana Yesu asifiwe. Mnasemaje kwa kwaya ya Nazareti? Amina ndogo. Mnasemaje kwa kwaya ya Nazareti? Nazareti wao. Wao tena. Jamani, mbarikiwe sana kwaya ya Nazareti. Mmetubariki sana kanisa la Beroya. Tumejifunza vitu vizuri kutoka kwenu. Hebu tusalimiane kidogo. Nitakwenda nikimtumaini Yesu. Nitakwenda nikimtumaini Yesu. Basi Bwana abariki. Matangazo machache. Nipende kuwashukuru sana kwaya yetu ya Nazareti. Mungu awabariki sana. Mmetuhitimishia makambi yetu vizuri sana. Baraka za Bwana zikaambatane pamoja na nyie. Lakini tangazo lingine, kama kuna wageni ambao sio Waadventista wa Sabato, naomba wanipungie mkono kama wapo. Hakuna? Basi nilikuwa najua labda kuna wageni ambao sio Waadventista wa Sabato. Kama hakuna, basi tangazo lingine la tatu, tutagawanyika katika madarasa ya lesoni, lakini kwa leo tutakuwa na darasa moja likiongozwa na mkurugenzi wa shule ya Sabato msaidizi Mzee Steven Gichogo. Baada ya hapo tusimame, mzee wa kanisa la Nazareti atatufungia kwa ombi.
Tuombe. Asante Mungu wetu wa mbinguni kwa kutupa kibali katika siku ya leo ya Sabato kuingia katika nyumba yako Bwana. Endelea kuwa pamoja nasi, baraka yako ikamiminike zaidi na zaidi. Na Bwana, hakika tukaendelee kusogea karibu na wewe Yesu Kristo, na hatimaye siku moja kwa pamoja tukaweze kwenda mbinguni. Kwa pamoja nasi kwa jina lake Yesu, amina.
Basi tutawanyike na wimbo namba 80. Tupe moto wa u.
Shule ya Sabato, Shule ya Sabato, Makambi Kanisa la Beroya 2025, Makambi Kanisa la Beroya 2025. Basi bila kupoteza muda, hebu nirejelee kidogo maneno ya